Diamond Platnumz kuachia wimbo mpya wiki hii. Sasa hii ni kwa mujibu wa meneja wake Sallam SK ambaye ameweza kuthibitisha hili kupitia akaunti yake ya Instagram, na hapa ameweza kuposti picha ambayo inamuonesha akiwa ameshika miongoni mwa tuzo ambazo Diamond alishawahi kuzishinda. Hapa ameshika tuzo ya MTV, tuzo mbili za MTV, lakini ameshika tuzo tatu za Afrima na tuzo zingine, au sio? Alafu akaandika let's get back in business, more music, I mean more awards, more music and more shows. Alafu akamtag Diamond Platnumz akamalizia kwa kusema new music drop this week, kwa maana ya kwamba kwa Kiswahili tu turejee kwenye biashara sasa. Ni mwendo wa tuzo, mwendo wa muziki mpya, lakini vile vile show kama zote, au sio? Na hapa chini akamalizia kwa kusema kwamba wimbo mpya unatoka wiki hii. Sasa nadhani pengine ndio ule wimbo ambao Diamond aliweza kuutease kwenye Instagram yake na tulizungumza hapa. Ni wimbo fulani ambao inawezekana kawa ni huo kwa mujibu alichokiandika hapa. Kama ni wimbo mpya basi inawezekana ndio huo ambao aliutease Diamond, na ni wimbo ambao ukiusikiliza siku ile nilikuwa nasema kwamba inawezekana sasa hivi ni target ya international market, kwa maana kwamba soko la kimataifa. Nilikuwa nasikiliza ile clip ambayo aliposti, kuna mistari mingi sana naona kabisa imeandikwa kwa Kiingereza. Ni wimbo fulani ambao umechanganywa Kiswahili na Kiingereza. So kama ni huu basi inawezekana ni tunarejea kule kwenye soko la kimataifa ambao kama Sallam anavyosema wiki hii wimbo wa Diamond unatoka.
Ya, ni kweli na kuna uwezekano mkubwa ikawa ni ngoma hiyo ambayo kipindi kile aliposti juzi kati hapa. So nadhani kuna haja ya kusubiria kuweza kuona ni ngoma gani, na kama unavyosema pengine ngoma sasa hivi kama ni ile itakuwa amelenga soko la kimataifa. Na kuna wakati kama unakumbuka zamani kidogo alitoa ngoma mbili kwa wakati mmoja. Alitoa remix ya I Miss You, lakini pia akatoa ngoma ya Fire Fire, unajua zile. So akasema ile Fire ambayo aliimba na Tiwa Savage, yeye amelenga soko la kimataifa, lakini I Miss You amelenga soko la ndani. So usikute Kanyaga alikuwa target yake ni hapa nyumbani, mashabiki wa hapa ndani. So hii ngoma mpya sasa target yake ni soko la kimataifa, kwa jinsi ambavyo ile video ambayo aliposti na ukisikiza mashairi ya ngoma ile ni ya Kiingereza. So kuna asilimia kubwa kama ni ngoma ile basi amelenga soko la kimataifa zaidi. Lakini pia alisema kwamba sasa hivi ni wakati wa mawe juu ya mawe, au sio? Ni ngoma baada juu ya ngoma. So sishangai kuona Mondi akiachia ngoma wiki hii, kwa sababu tayari alishawaahidi mashabiki zake wakati huu ni wakati wa mawe juu ya mawe. Kikubwa tu ni kusubiria kuweza kuona huo mzigo mpya au chakula kipya cha mziki ambacho Mondi atakiachia wiki hii ni kipi.
Na lakini kama haitakuwa hata hautakuwa huo wimbo ambao tunauzungumzia, pengine inawezekana ikawa ni kazi yake na Mbosso, kwa sababu S2kizzy ameweza kuposti video ambayo inamuonyesha Diamond vile vile akiwa studio pamoja na Mbosso, alafu ni kama wanaingiza vocal hivi ama kama wanapika wimbo mwingine mpya. So inawezekana ikawa ni hii collab ama wimbo mwingine wowote ule unaweza kutoka wiki hii. Kwa hivyo hapa ambacho tunaweka nacho kingine ni kwamba Mbosso kuna wimbo ambao utatoka na yeye na Diamond, kwa sababu unaona kuna hii video ambayo S2kizzy ameweka inaonyesha akiwa studio wanashughulika kutengeneza ama kupika wimbo mpya, au vipi bana?
So hapo kuna mawili, ni ngoma ile ambayo alitizi juzi kati au ni ngoma hii, so manake. Alafu hakuna ngoma pamoja kati ya Mbosso na Mondi, wawili tu. Hakuna. So kuna uwezekano kama ni hii au ni hiyo ambayo aliitiz Mondi juzi kati. Yeah.
Of course kama unavyofahamu, Diamond ameshafanya kazi na Rayvanny, yani kazi ambazo zimewakutanisha yeye na Ray, achana na zile collab pengine za timu kama ya Wasafi, au sio? Lakini ashafanya kazi na Harmonize, ila hajafanya kazi ya yeye peke yake na Mbosso pamoja na Lava Lava. Umeona? Acha tu ile waliokutana kwenye Jibebe ambapo iliwakutanisha wote watatu kwa maana ya Diamond, Lava Lava pamoja na Mbosso. So nadhani pengine inaweza kawa ni time ya yeye kumsogeza Mbosso, kwa sababu naamini Mbosso naye anatamani hata collab itokee kati yake yeye na Diamond, unajua zile, kwa sababu naamini kuna vitu vingi ambavyo vitamfungulia kwenye career ya muziki wake. So inawezekana ikawa hiyo ama ikawa ni nyimbo ya kwake Diamond mwenyewe peke yake, au sio? So let's wait and see ni wimbo gani ambao utaachiwa wiki hii. Lakini kama wewe shabiki wa Diamond, hopefully utakuwa unaisubiri hii kwa hamu kubwa sana. Share mtazamo wako kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.